Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, bwana, watu wanalalamika huko mitandaoni na mtaani, maana watu wanasema kwamba bwana, tokea ukilinganisha Rayvanny tokea ajitoe WCB, ukimwangalia na msanii mwenzie ambaye ni Harmonize ambaye ndo anamwangalia zaidi kwa wasanii ambao wamejitoa pale, wanasema kwamba Harmonize alivyotoka tu aliachia benga, yani aliachia hit baada ya hit, kama vile alivyotoka tu akaachia Uno ikafanya poa sana. Lakini kwa upande wa Rayvanny huku inaonekana kwamba ngoma moja tu ile ya ambayo amefanya na Billnass ndio kidogo inasikika zaidi. Hizi nyingine watu wanasema kwamba hakuna ngoma ambayo ametoa yeye mwenyewe ambayo ni kali. Watu wanasema kwamba anaweza akarudi.
Hapana, hapana. Mbona Rayvanny ametoa hit back to back tangu ametoka Wasafi. Ametoa wimbo Tekero feat Mario umefanya vizuri. Ametoa wimbo wa Pelepele, sawa, ambaye alimshirikisha Luana, yule dada anatoka Ruthenia, Albania if I'm not mistaken. Imefanya vizuri Pelepele. Baada ya Pelepele ametoa wimbo huu amefanya na Billnass, wimbo unafanya vizuri. Yupo kwenye kolabo na Barnaba, iliyotoka sasa hivi unaiona inafanya vizuri nayo. So kwangu mimi namuona Rayvanny sio kwamba hafanyi vizuri, anafanya vizuri, bado anaendelea kufanya vizuri. Wasiwasi wenu tu na mashaka yenu. Na unajua watu walitegemea Rayvanny baada ya kutoka Wasafi fujo zitakuwa nyingi kama ambavyo ilivyokuwa kwa Hamu. Watu ndo sasa fujo zikiwa nyingi akitoa nyimbo ndo muone kama ziko hit. Hamna. Sio kila mtu anategemea mziki wake kwenye kiki. Rayvanny ni mtu ambaye yuko, yani anafanya mziki wake, anauacha mziki uende. Sio mtu wa kutegemea kiki, kutafuta tension na nini, hapana. Na ndio maana unaona pamoja na kwamba sio mtu wa kutafuta tension, ndio mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa kwenye mziki kuliko wanamuziki wote Afrika Mashariki. Yeah.
Sasa umegusia issue ya kolabo ya Barnaba na Rayvanny. Hii bwana imenikumbusha kitu ambapo watu pia wanasema kwamba huyu Rayvanny bwana anasema kwamba amejitoa pale kama kiki au stunt, yani kwa ajili ya kumnyong'onyeza kidogo Harmonize, kwa sababu watu wanasema kwamba kila msanii yoyote yule ambaye anajitoa pale WCB watu wanamsupport, yani watu ambao wanamchukia Diamond wanamsupport yule msanii. Na wanadai kwamba Harmonize alivyojitoa pale ni watu tu ambao wanaomchukia Diamond ndio mashabiki wa Harmonize. Sasa wameamua wachukue hiyo clout pia kwamba Rayvanny ajitoe pale WCB ili watu wa muhame Harmonize wamsupport Rayvanny. Ili swala unalizungumzaje kwamba hii yote hii ni kiki tu moja? Ndio maana tunaona hata katika project ambazo Wasafi wanazisimamia kama album ya Barnaba, Rayvanny yupo mule ndani. Na hivi karibuni tena tumemuona, lakini ukiachana na hilo Harmonize alikataa kuingia katika album ya Barnaba. Hebu tufafanue.
Kwa mfano tusemee tu haki. Yaani ukubwa aliokuwa nao Diamond Platinumz, ukubwa aliokuwa nao Rayvanny, wajoini kwenye kumwangusha Hamo kwa kipi? Kwa kipi ambacho Hamo anacho? Sioni kitu ambacho Hamo anacho, kitu ambacho kinaweza kikambabaisha Rayvanny kuhangaika kumwangusha Harmonize. To me kwanza Hamo ni mdogo sana kwa Rayvanny. Sio umri. Kwa mafanikio ya mziki, mafanikio kwa kupitia mziki na ukubwa wa jina na kila kitu, Harmonize ni mdogo kwa Rayvanny. Mdogo mno, yani Hamo ni mdogo sana kwa Rayvanny. Bado ni bwana mdogo sana. Kuna vitu vingi sana Hamo anapaswa kujifunza kupitia kwa Rayvanny. Na kuna vitu vingi sana Rayvanny amevifanya kwenye industry. Hamo hajawahi kuvifanya na hawezi kuvifanya mpaka anakufa. So Rayvanny hawezi kufanya fitina wala hawezi kuingia kwenye fitina ya kumwangusha Hamo. Amwangushe Hamo kwa kipi alichonacho? Unajua unaingia kwenye fitina kumwangusha mtu aliyoko juu. Si unanielewa? Mtu aliyekuzidi. Yaani wewe umemzidi alafu unataka kumwangusha mtu aliyoko chini yako. Ah, kweli ina make sense, ina make sense. Harmonize ndo anapaswa kuhangaika kumwangusha Rayvanny kwa sababu Rayvanny tayari yuko juu yake. Wewe umemzidi mtu mafanikio. Una ndinga, una channel yako, sawa? Umejenga mjengo wako. Uhangaike na mtu aliyopanga chumba kimoja. Eh bana drama. Uhangaike na mtu aliyopanga chumba kimoja. Ule mkokoteni wako nini unasukuma, unawasha nini safi, nyumba ni kwako, mjengo umeujenga vizuri, unaishi vizuri, maisha safi.
Halafu kuna mtu yeye ni mpangaji ana kachumba kamoja tu, uhangaike naye, nataka nimwangushe yule. Mzee baba, unafanya mfanya biashara ya migodi madini ahangaike na muuza dagaa?
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba HARMONIZE muuza dagaa.
Hamu muuza dagaa.
Huyu huyu anakoa.
Muuza dagaa yule Rayvanny hawezi kuhangaika na muuza dagaa bana. Kwani Rayvanny kwa ukubwa alikuwa nao ahangaike na yule muuza dagaa, muuza korosho?
Huyu HARMONIZE.
Si muuza korosho tu huyu. So muuza
Range huyu ana gari 7 pale sasa hivi. Umeona Pimbi bwana, HARMONIZE ana gari 7 pale nyumbani kwake.
Rudia tena.
Ana gari 7 pale.
Unataka nitoe tusi au unataka nini?
Hebu wewe tutolee fact.
Si gari sio za kwake, kwani wewe ni mgeni na hilo? Gari zile sio za kwake. Sio za kwake.
Za nani sasa zile Pimbi? Tunaziona kila siku zinapakiwa pale na nyingine imeongezeka pale. Kuna Audi sasa hivi imeingia inafunuka juu sasa hivi mpya.
Audi vitu vya kawaida. Yaani Audi ni gari ndogo sana. Yaani Audi hata isikuumize kichwa. Hizo range zenyewe tunazopapatuka papatuka hapa ni range ni kitu kidogo sasa. Range kitu angekuwa ana jeuri angeenda kupupupupu ile range nyeusi. Angeenda kuimodify range nyeusi. Wewe una hela, una gari, una hela, tajiri, unaenda kupimpu nani range, unaenda kuifanyia repair na nini, unaongeza, unatoa hiki, una hela, unafanya vitu vya namna hiyo.
Diamond naye pia tumeona anafanya sana hivi.
Nani?
Diamond Platinumz.
Kama anafanya hivyo hana hela.
Diamond naye pia hana hela.
Kama anafanya hivyo hana hela. Sasa kama angekuwa na pumpu pumpu na wewe ana modify gari yake, angeenda kuchukua hizo nani? Hiyo nini Rolls Royce za kazi gani? Cadillac zile angechukua za kazi gani? Sasa huyo amo kama ana hela achukue tu Cadillac. Range unachukua Range unaongea ongea. Range zenyewe sio za kwake. Achukue tu Cadillac.
Ndio.
Cadillac tu achukue aweke pale, ipaki pale.
Sawa sawa. Sasa Mr. Pimbi bwana, juzi hapa tumeona kuna tukio. Juzi jana. Jana kuna tukio bwana tumeliona jana ambalo kidogo limeshtua au limeshangaza watu. Tumeona bwana maaskari wameingia pale kwa HARMONIZE, wanajeshi wameingia pale na kombati zao. Kwa IQ yako pale, hebu tuambie unahisi nini kinaendelea? Kwa sababu kila mtu ukimgusia hiyo hicho anasema ngoja tuiache tusikilizie inakuwaje, lakini inaonekana kama wameenda kumsalimia tu. Naam, hebu tuambie.
Au wanajeshi wale wameenda kumpiga stop kutumia jina la jeshi.
We bwana Mr. Pimbi, yani wanajeshi wameenda pale kwa lengo hilo?
Sasa wao nafikiri walienda kwa lengo gani? Wameenda kumpiga stop jeshi jeshi jeshi. Wewe bwana ni mwanajeshi tangu lini? Ile amepigwa stop, na I'm telling you hautasikia tena jeshi kitoka tamko ovyo.
Yaani jeshi hatutosikia tena kwenye ngoma zake.
Jeshi ni jambo la kuheshimika. Yaani neno jeshi ni jambo ambalo linapaswa kuheshimika, sio jambo ambalo linapaswa kutamkwa tamkwa na kutumika tumika ovyo.
Kwa hiyo HARMONIZE amepigwa stop, ndio maana tukaona maaskari wameingia, wanajeshi wameingia pale nyumbani kwake.
Yaani ile wameenda kwa ustaarabu, sio kwa shari. Kwa ustaarabu kwamba bana wewe unatumia jeshi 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 jeshi, sikiliza. Hili neno ni zito. Sasa sisi kama mamlaka tumekuja stop. Hautamsikia tena akiropoka ropoka jeshi sijui nini, hamna.
Bwana
Labda atabaki na kohoa tu.
Kwa hiyo ni kukohoa tu sasa hivi, hakuna tena jeshi.
Unajitaje jeshi hivi? Unajua yale mamlaka makubwa. Jiite rais, jiite nini, usijiite jeshi katika maisha yako. Unatafuta matatizo.
Kwa hiyo sasa hivi iwapo kama HARMONIZE akiendelea kujiita jeshi na wanajeshi washaenda pale kumhoji kama unavyosema, unahisi kwamba nini kitamkuta?
Wanavunja ile miguu. Ile miguu wanavunja. Ile miguu wanavunja, wanaiteketeza vibaya sana. Aendelee kujiita jeshi utaona. Wale wasi unajua wanajeshi hata hawanaga sibile wale.
Wale hawanaga habari za kusudi.
Aendelee, na ndio maana wamemheshimu, wameenda kwa ustaarabu kwamba bana wewe ni bwana Amo na nini, lakini from now stop calling yourself jeshi. Sisi tumekuja wanajeshi wenyewe. Stop calling yourself jeshi. Okay. Watu wanaongea kwa mamlaka. Au nataka nikupe audio usikie hapa.
Kila kitu kumbe kipo hapa.
Mimi sina audio nikupe.
Mwaga vitu.
Wanajeshi wataniua, watanivunja miguu.
Hawataki kurekodiwa.
Wewe Pimbi, hiyo umeipata wapi hiyo? Watanivunja miguu mzee.
Kwa hiyo kumbe alikuwa matatani.
Kama sio hivyo mimi ningekusikilizisha hapa.
Ndio.
Wamempiga stop. Hakuna masuala ya kujiita jeshi sijui nini nini.
From now wewe ni Harmonize. Kama ni kukohoa endelea kukohoa, kama ni Hamo jiite Hamo, lakini habari zingine stop. Amepigwa stop.
Hii sasa hii sinaweza, unajua watu walishamzoea kumuita Jeshi. Sasa hivi kama kweli amezuiwa kama unavyosema Mr. Pimbi, unahisi kwamba vipi biashara yake ya muziki na umaarufu wake, maana jina lilikuwa linampandisha yeye.
Salianza kujiita Bakhresa, aendelee kujiita Bakhresa. Na Bakhresa mwenyewe mwenye bidhaa zake atakuja juu na wewe unaacha kutumia brand yangu. Huyu bwana naye sio na matatizo gani? Hii miosha anayokula, hii masigara sigara anayokula, sio anampeleka wapi? Huwezi kutumia brand za watu. Kuna mtu anajiita Bakhresa. Wewe unaenda unakimbia chap chap unajiita Bakhresa. Una akili timamu kweli? Wewe unaona ni akili za mtu mwenye kuchuja kweli? Unaona kuna mtu ana brand yake, ni mtu mkubwa nchini, mfanyabiashara mkubwa, anajiita Bakhresa na wewe unaenda kujiita Bakhresa. Yaani mimi saizi Pimbi nianze kujiita Mo. Akili inaingia akilini kweli?
Wewe ukijiita Mo haiwezekani.
Unajiitaje brand ya mtu ile? Wewe mwenyewe ni brandi. Unatumia brand ya mtu ovyo. Unakula kula masigara alafu unajiita Bakhresa. Bakhresa mwenyewe mtulivu, hata sigara hajui inafananaje. Wewe unajiita Bakhresa. Wewe ushamwona Bakhresa hata siku moja amepiga picha boxer inaonekana hapa chini ya kitofu, nywele nywele zinaonekana? Wewe ushawahi kuona?
Mimi sijawahi kuona.
Sasa uone kama anatumia brandi za watu vibaya. Limeanza Jeshi, limempiga stop, bado Bakhresa atampiga stop. Nipo hapo utaniambia.
Sasa Mondi naye pia anajiita Dangote.
Yule Dangote sio Nigeria, bora hata ni Dangote yule wa Nigeria. Na yeye mwenyewe Dangote sasa hivi unamwona analitumia sana. Baada ya kuona yule Dangote ameanza kuja kuwekeza hapa nchini. Mondi sana akili. Kashaona Dangote alikuwa Nigeria lakini ameanza kuinvest hapa nchini. Ana Dangote sijui nini Dangote. Mimi nianze tena nianze kujiita Dangote. Ndio maana amebaki na ile Simba.
Na vipi kuhusiana na mwanao Rayvanny bwana? Naye pia anajiita Bill Gates. Bill Gates naye anakujaga hapa kutotoa misaada.
Bill Gates. Rayvanny anajiita Bill Gates. Asi huko nje ya nchi huko ukijiita Bill Gates, Bill Gates huko Ulaya huko, yani Bill Gates apoteze muda wake aje, Rayvanny unajiita Bill Gates. Ah, Bill Gates kweli? Haiwezekani. Hiyo ni sahihi. Wewe huwezi kuwa nchini humo humo mtu anajiita Bakhresa na wewe uko humo humo nchini na wewe unajiita Bakhresa. Kwani wangapi wanajiita Mike Tyson? Wanaojiita Mike Tyson si wengi? Lakini huwezi kusikia mtu pale pale Marekani anajiita I'm Mike Tyson. Huwezi. Utamsikia mtu anatoka Ivory Coast anajiita Tyson, mtu anatoka South Africa, mtu anatoka Tanzania anajiita Mike Tyson. Sio issue mbaya. Huko nchini pale pale, wewe mwenyewe ni brand. Halafu unatumia brand ya mtu ovyo. Yeye jiulize, wewe ushamwona Bakhresa anakula sigara? Kwa nini wewe ujiite Bakhresa?
Ana hela kama baba.
Wewe unatuambia wewe Bakhresa ana tabia kama za kwako. Anatumia brand ya watu vibaya, aache. Ameshapigwa stop na Jeshi, kinachofuata Bakhresa naye anatuma wajumbe, wanamfuata wanamwambia stop calling yourself Bakhresa. Niko hapo utaniambia Jeshi haitotumika, Bakhresa haitotumika, atapetape sio ajiite nani. Mwisho atahama atajiita nani JSM yule, muda sio mrefu. Au nafikiri uongo? Sasa anavamia brandi za watu ovyo. Huyu ndo kuna kipindi alikuwa anafahamu mpaka kwenye video Diamond akifanya kofia hivi na yeye anafanya. Ana tabia za kuiga na kugeza kupita maelezo. Mpaka uimbaji alikuwa anageza uimbaji wa Diamond Platinumz. Ni tabia yake kuigaiga. Acha kuiga, acha kutumia brandi za watu vibaya. Brandi yako ni Hamo, baki nayo hiyo hiyo Harmonize. Mla sigara poli, tulia. Pifangi huko.
Sasa bwana Mr. Pimbi, kitu ambacho sasa hivi kinasumbua bwana huko mitandaoni bwana ni kwamba Rayvanny tulikuwa tunafahamu kwamba ameshajitoa pale WCB, na kwa muda mrefu sana sasa hivi watu wakamwona Rayvanny akiwa anafanya mambo yake, anafanya collab na wasanii wote kama msanii ambaye yuko huru, yani independent. Lakini ghafla jana katika Insta story ya Diamond bwana, tumemwona Rayvanny yuko studio kwanza pamoja na Dully Sykes, na Diamond ndo alikuwa anarekodi na Zuchu na wasanii wengine wa WCB. Lakini baadaye tukamwona tena yuko wanafanya rehearsal kwenda Zanzibar, wanafanya rehearsal ya bendi pale. Hebu tuambie Mr. Pimbi, watu wanataka kujua kuna nini kinaendelea.
Kinachoendelea hakuna ubaya, sio wale ni wasanii wao unataka wawe na bifu.
Sasa si kashatoka pale na wale watu wanamdai kila siku, anampiga faini kwanza, akienda kuperform anampiga faini, anamuongezea hela.
Faini zimeshaisha.
Kilichotakiwa kulipwa ameshakilipa. Saizi wamebaki just as a friend tu. Kwani mtu akitoka WCB lazima utoke na uhasama, usirudi sehemu uliko kulia? Yaani wewe utoke nyumbani kwenu utoke vibaya na uhasama mkubwa na nini, ugomvi, purukushani, vurugu? Hapana. Hamtaki kuishi hivyo. Umeelewa? Hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu, hisia, lakini mambo yameshakuwa sorted tayari. Rayvanny na Wasafi, Rayvanny WCB, Rayvanny na timu nzima WCB, management nzima wako sorted tayari, ni they just like a family. Kwamba bana ona next level yake music na nini na kila kitu, lakini sisi tutaendelea kubaki kuwa kama wanafamilia. So ni kitu kizuri sana kwenye maisha ya muziki. Hutakiwi kujenga chuki na mtu ambaye aliyekusaidia akakukuza akakufanya wewe umekuwa Rayvanny. Si umeelewa? Pamoja na kwamba wakati anakukuza pia alikuwa anatengeneza biashara, lakini sio kitu kibaya kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri na sehemu ulikotoka. Na binafsi sioni faida ya kutengeneza mahusiano mabovu ulikotoka wewe, sio picha nzuri. Ukitoka sehemu, hata ukiwa mwajiriwa, kama umeajiriwa na taasisi fulani, ukiacha kazi katika ile taasisi, acha kwa amani, si umeelewa? Ili upate baraka na dua zote kule uendako. Kama umeenda kuanzisha taasisi yako, kama utakuwa umeenda kuajiriwa tena, basi upate baraka za huku ulikotoka, sababu hawa nao wana mchango wako katika kukuza mziki wako. Wakisononeka, Mungu anasikia vilio vyao. Kama kweli kuna mabaya umeyafanya, na wao hakuna ubaya waliokutendea. So to me sioni ubaya ambao Wasafi ama Diamond Platinumz waliomfanyia Rayvanny kiasi kwamba Rayvanny atoke afu aanze kuwaua. Hapana, sioni umuhimu wa hicho kitu. Isipokuwa kama tumefikia mwisho, bana, mimi nataka baraka zote, sawa, anapewa baraka zote, kijana anaenda kujitegemea. Wewe unataka Rayvanny naye atoke kama alivyotoka Harmo?
Unajua Mr. Pimbi, unakumbuka Harmonize alilia bwana pale airport na kilichomliza ni fedha. Milioni 600 sio mchezo ukizingatia kwamba yeye ni mtoto wa kimaskini, anadai kwamba nyumbani kwao kule mama yake anatakiwa amjengee na vitu vingine kama hivyo. Rayvanny amechajiwa fedha nyingi zaidi. Kweli kutoka kweli kuna nani au anachekiana ile ni kupakana nani mafuta kwa mgongo wa chupa.
Sasa huyo aliyelia kwanza alitakaje? Yeye wakati wana invest kwake, yeye alitoa kiasi gani? Maana ili ulie basi wakati wao wana invest milioni zako 600 wanazozisema, na wewe uliinvest milioni 300, wao wanadai milioni 600, hapo unapaswa kulia. Kama wewe ulienda huna kitu, wao wakainvest kwa sababu wewe una kipaji, wakizitaka hela zao walizo invest, unalia nini? Ni haki yao, aliwekeza pesa kwako, mlipe uondoke kufanya mambo yako, ndivyo inavyotakiwa.
Sasa kwa hiyo Rayvanny ameridhika na ameona tu maisha yaendelee, lakini bado ukaribu upo.
Hakuna ubaya, wameshapata wewe, kila mtu anafanya maisha yake, lakini kwa sasa ni kama familia tu, kama wanafamilia. Bana, haina haja ya ugomvi, haina haja ya kuvutana, vuta ni kuvute. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo havihitajiki. So ni watu ambao wanaendelea kuishi kama wanafamilia. Kesho kesho kutwa kukiwa kuna Wasafi Festival, apate nafasi ya kwenda. Kesho kutwa kukiwa kuna Next Level Festival, aweze kualika wakina Mbosso, wakina Zuchu, hata Diamond mwenyewe. So uadui haupaswi kuwepo, sababu uadui hausaidii mziki wetu kukua. Uadui unadumaza mziki wetu, kwa sababu katikati pale kunakuwa hakuna support. Si unaelewa? So tunapaswa tuishi kama familia. Hata mimi pia natamani one day tofauti baina ya Diamond Platinumz na Harmo iishe, waendelee kuwa kama wanafamilia, ili kesho kesho kutwa kuna Konde Gang sijui festival nini, unamwalika Mbosso, unamwalika Zuchu, unamwalika Diamond. Diamond kesho ana Wasafi anakualika wewe, Harmo anaalika na wasanii wako akina Angela, akina nani. Kesho kutwa kuna huyu, yani kunakuwa kuna zile interchange, na ndio industry za wenzetu zilivyoendelea, kwa upendo, kwa kupendana, kwa kusapotiana. Sasa Rayvanny akitoka kwa chuki, Harmo atoke kwa chuki, Mbosso atoke kwa chuki, Ibra naye akitoka Konde Gang atoke kwa chuki, Mac Voice naye akitoka Next Level Music atoke kwa chuki. Wao unaiona industry yetu itakuwa? Haiwezi kukua. So ili ikue tunahitaji umoja, upendo, mshikamano katikati.
Hata kama watu wamekoseana kwa kiasi kikubwa, basi wanatakiwa wakae chini wayamalize matatizo yao kwa ajili ya afya njema ya muziki wetu.
Na sasa huku bwana, mitandaoni watu walikuwa hawajaelewa, maana wamemwona tu ghafla. Kwa hiyo kumbe hakuna kinachoendelea. Je, kuna kolabo inakuja kati ya Diamond na Rayvanny na Dully Sykes? Kwa sababu tumeona watu wako studio na watu huku wanalalamika, wanadai kwamba kwa jinsi mazingira yalivyo, watu wanasema kwamba Rayvanny amerudi na Diamond kama vile anamchukulia poa, mpaka amemuita katika viuno kwenye Insta story pale, wakati madensa wapo na vitu vingine kama hivyo. Je, kuna kolabo au kuna nini kinaendelea ni kuhusiana na uwepo wake mpaka studio, ukiachana na kwenye mazoezi?
Kwanza kwenye kurudi, kabla sijajibu ya kolabo, kwenye kurudi watu wanatakiwa watafsiri tofauti. Watu wanatafsiri tofauti. Kwenye kurudi, Rayvanny hajarudi Wasafi, hayuko undersigned WCB, hawala hajarudi Wasafi, ila ni watu ambao wanaishi in peace way. Si umeelewa? Sasa na wewe inawezekana kuna demu wako ulishaachana naye kwa vurugu, lakini baadaye mkasort out, mnawasiliana na mpo kama washikaji, hakuna ubaya. So ndo kitu ambacho kinaendelea baina ya Wasafi na Next Level Music, baina ya Diamond Platinumz na Rayvanny, wanaishi kama familia, hakuna aliyerudi. Si unanielewa? Tuje kwenye kolabo. Kwenye kolabo itakuwa mapema sana mimi kulizungumzia kwa sababu Zuchu hajazungumzia, Dully Sykes hajazungumzia, Rayvanny mwenyewe hajazungumzia, Diamond hajazungumzia, ingawa nafahamu ukweli, lakini sipaswi kulizungumzia.